Iqra wa kwanza aliweza kuchambulia magazeti msikilizaji. Awamu hii ya pili ni kujuza tu mambo ambayo yanayojiri katika kaunti zetu, alafu baadaye kutakuwa na mada maalum mahususi kwa ajili yako wewe, ili upate kutoa mchango wako na kuchangia mada hiyo. Utajuza yaliyojiri wikendi mpaka mapema hii leo. Msikilizaji, kama unavyojua studioni kumejaajaa, siko peke yangu, tuko naye Daktari Fahamu Kazungu na dada yangu Ramla Abdi.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu yangu Shuaib, shukrani sana. Dada yangu uko poa lakini?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza baridi baridi usiku, baridi asubuhi.
Very good, very good, very good. Naam kabisa, desturi. Wacha. Wacha tu.
Kwa hivyo inafaa kukuwa tahadhari kwa wasikilizaji kwanza. Hii ni awamu ambayo sisi wengi tutashuhudia homa homa hapa na pale.
Ndio.
Kwa hivyo kuchukua kinga muhimu sana kwa wale ambao wanapata fruits, wahakikishe kuwa fruits wanaikula kwa wingi pamoja na watoto wao.
Naam.
Wale ambao hawana hii access ya fruits pia wakumbuke kuna vitamin C supplements ambazo mtatumia ili kujikinga kutokana na homa homa hapa na pale.
Naam. Tayari mimi nasikia ni kama niko na running nose, lakini haidhuru.
Muhimu hakikisha kuwa
Kuna nini?
Running nose. In proper English, you know.
Running nose, Fahamu Kazungu.
Running nose, yeah, running nose.
Kuna mapua ambayo yanakimbia.
Yes, yanakimbia mbaya sana,
inatoroka.
Toroka mbia mbaya.
unaona. Tusiseme sana. Tuanze na kibwagizo cha siku
Naam.
Naam.
ambapo kimeletwa kwako na unga safi, unga wa pembe, unga mtamu, unga mzuri wa kuweza kupika mapochopocho mazagazaga nyumbani na familia ikawa raha starehe. Jamaa ashangaza umati kanisani baada ya, nikisema baada ya ni kwamba sio mbali, ni hapa hapa tu Siaya. Kuna bingwa kila siku alikuwa anakuja kanisa, yeye anashiriki katika kanisa la Katoliki, kila siku anakuja, lakini katika Jumapili hii aliwacha waumini wenzake mdomo wazi baada ya pasta kununua gari lipya. Ushapata?
Naam.
Sasa baada ya kununua gari lipya pasta, jamaa jana akaona Mungu amenisahau mimi. Ikabidi jamaa akaenda mapema saa 11 asubuhi katika kanisa lile. Alikwenda pale akaingia ndani akamtoa Yesu. Ushapata? Akamng'oa Yesu na akamfanyia haja kubwa. Ushapata? Nikisema hivyo ni kwamba aling'oa ile sanamu pale ambao ni Yesu, anasema akamfanyia haja kubwa, alafu akambeba akamweka chini ya mabenchi. Baada ya watu kuja wakapata pale Yesu yule hayupo na jamaa ameingia mitini. Wakaangalia CCTV wakapata jamaa kiingia akifanya haja yake kubwa katika Yesu na akatoka akaficha. Wakaenda polisi kuripoti, jamaa ametafutwa. Kutafutwa anajulikana, lakini yeye hakupatikana, familia yake ndio ilipatikana. Katika mahojiano akasema huyu bwana hayuko, acha tumpigie simu. Jamaa akapigiwa simu akasema, msisumbue familia yangu, mimi hapa nilipo mtu anafaa kunitafuta kunishtaki ni huyo mmemfanyia haja kubwa, sio nyinyi.
Ewe. Ewe.
Unaona? Mbona nasikiza upande mmoja, pasta nunue gari, mimi sina hata basikeli na ni kila siku niko hapo hapo. Ndio maana nimefanya hivyo kumkumbusha ya kwamba mimi pia na shida. Unaona? Ikabidi bana watu washangae. Polisi wamekuja wakasurvey, wakaangalia kweli, wakachukua sanamu ile ya Yesu wakaisafisha, wakaregesha mahali panapostahili.
Naam.
Swali ni je, huyu bwana akili yake ni timamu au ni kutumwa alitumwa? Unaelewa?
Kweli kabisa.
Kama anaweza acha choo akazunguka akaja kanisani akachukua yule ambaye kwamba ni Yesu wao akambeka chini akamfanyia haja kubwa, huko ni kutumwa ama alikuwa ni hasira tu yuko nayo? Kwa hivyo ndugu zangu, ni sometimes hata ukiwa na haja kubwa fanya mambo yako tofauti, usitatize na wengine. Unaelewa? Na hasira isikufikishe hapo. Unaona?
Kabisa.
Sasa amenyelea Yesu. Unaona?
Hali imekuwa haieleweki bwana.
Haieleweki bro, haieleweki, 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 haieleweki kabisa.
Hatari hatari. Kwa hivyo anayefaa kumshtaki yule ambaye
Subhanallah.
Amesema mimi nataka kushtakiwa na yule niliyemfanyia hivyo.
tafadhali.
Kama hawezi ongea huyo.
Alhamdulillah, mimi sina kesi.
Ina maana kama hawezi ongea shida zangu hazizungumza.
Haya msikilizaji, hiyo ni naam.
Subhanallah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Unajua wewe kama ni Muislamu kila siku unafaa kushukuru Mwenyezi Mungu kuwa ulizaliwa kama Muislamu, na on top of it tena ukiongezewa imani Inakuwa muhimu sana kwa sababu huyu jamaa alikuwa na feel kuwa yule ambaye wamemweka kama sanamu, ambapo ndo wanamwabudu kila siku, wanamuimbia na kuomba akiwa pale mbele yao, anaona kwa nini anambariki mwingine kushinda mwingine.
Yeah. Naam. Naam.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo alhamdulillah sisi Waislamu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa imani ambayo tulipatiwa na dini yetu, alhamdulillah.
Naam. Naam. Kwa hivyo watu bwana wanapitia mambo mengi wewe, vituko.
Shukuru Mola.
Yaani Kenya na vituko kabisa. Vituko vya kila aina.
Na vituko kweli kweli. Nakumbuka naam.
Na siku hizi ni kwa nini vituko vinakuwa Siaya, Kisii, Bungoma. Hapa hapa haya maeneo matatu. Siaya, Kisii, Bungoma. Haya maeneo matatu haya yafaa chunguzwe haya.
Achana mashemeji zetu bwana.
Eh?
Achana mashemeji zetu.
Ah, wana vituko.
Ni sawa, lakini ni wetu bado, ni wetu.
Wana vituko. Eh?
Fahamu Kazungu.
Pa kuna mama alinyonga mtoto.
Ni wetu bwana fahamu.
Kisa ati amekula kichwa cha kuku.
Ni watu wetu.
Eh, ulisikia alinyonga mtoto bana Jumamosi.
Kisa chochote cha kukosa kwa 50 alafu baba na mtoto wakapigana maeneo hayo.
Eh? Eh? Hayo hayo.
Lakini ni watu wetu.
Kwa nini?
Ni watu wetu.
Unanyonga mtoto ati amekula kichwa cha babake, amekula kichwa cha kuku. Aisha. Ai, watu wa Bungoma bana.
Na msikilizaji wa Kibogio cha siku ninatoka kwa hisani ya Pembe Fulani, msikilizaji unga bomba kabisa kupata kutulia pale nyumbani.
Ai. Eh.
Na kabla tujaweza kuzama katika mambo mengine, msikilizaji, ningependa kujuza kuhusiana na Showmax. Mashabiki wa Euro, wa kandanda ya Euro,
Naam.
Ndio.
nakwambia kumerejelea tena pakubwa, ambao walipigwa fainali pale kina Arsenal, kina nani ambao walishindwa hapo awali, hali yao haikuwa nzuri.
Wacha. Ndio.
Tumerejea katika Euro. Euro hufanyika after every 4 years. So this is an extravagance.
Ndio.
Hii ni kabumbu ambayo hupigwa baada ya kila miaka 4, ni kama World Cup.
Ndio.
Hasa mwaka huu unapigwa kule Ujerumani.
Ndani ya Ujerumani hapo.
Ujerumani, Germany, wanasema football is made in Germany kabisa.
Zamani nilikuwa nasema football made in Germany. Yeah, yeah.
Sasa Euro inapigwa Ujerumani kwa shilingi 500 tu, fahamu Kazungu.
Eh.
Unatizama the whole matches kuanzia Februari,
Kwa mkono wako, kwa mkono tu.
kuanzia Ijumaa tarehe 10 kama sijakosea na 4 hadi Julai katikati pale tarehe 14. The whole month unatizama kwa shilingi 500 pekee.
Jamaa watakuwa kwenye madimba wanaangalia dimba.
Mechi zote, fahamu Kazungu, mechi zote.
Ndio.
Yaani kama si Showmax jamani, twende kwa majirani, fahamu Kazungu.
Ne gani? Ah, uongo.
Alafu mechi nyingine ni za saa 4 usiku.
Eh.
Saa 4 usiku, saa 5. Kwa hivyo inakamilika pale ikielekea mida ya saa 7 usiku.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa uka kwa jirani mpaka 7 usiku, fahamu Kazungu, unafukuzwa mpaka na mashairi uondoke.
Tena uzuri waweza kumlipia wife wako, ukamlipia mtu kijana wako, ukajilipia mwenyewe kama kwa simu yenu kwa mkono pale, wewe kwa sitting room, yule mwingine yuko kwa kitchen huko, kama jienjoy tu.
Ehe. Kila mmoja kivyake. Tazama mechi yenu, kila mmoja kivyake. Kwa hivyo msikilizaji, jishikie pale Showmax Entertainment for Africa upate kutazama Euro matches kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Wanaopigwa upato pale ni kina Mreno, kina Mjerumani ambaye yuko nyumbani, Muingereza pale na Mfaransa.
Ndio, ndio. Na hiyo kombe achukui bro. Mjerumani achukui hiyo kombe hapo. Anapigwa kwake na anapokonywa.
Fahamu Kazungu, machungu ya Arsenal usituletee kwa Ujerumani.
Bro, mark my word bro. Ah, no, nakwambia kweli. German ni kitambo. Unaona? Si uko na simu yako.
Sio siku hizi.
Wewe Showmax itakwambia kila kitu. Matokeo sisi tuko tunazungumza hapa.
Tuko nayo kabisa.
Tunazungumza hapa hapa. Eh, tutakuwa tunazungumza hapa. Unaona?
Msikilizaji, shike Showmax pale upate kujibamba na kujienjoy na mechi hizo zote tangu June tarehe 14 hadi Julai siku kama hiyo, yani mwezi mzima msikilizaji, shilingi 500 peke yake.
Naam. Naam.
Pale tu ni wewe ukose upate kuchekwa.
Yes.
Haya, tuende katika awamu ya leo bila shaka msikilizaji. Fahamu Kazungu, kumetokea nini kwanza kabla hatujampigia mwenzetu pale kutoka Pwani? Pwani kunani?
Kumekuwa na mambo mengi.
Naam.
Pwani kumekuwa na mambo mengi sana. Tukiangalia Kwale County, tukiangalia Kilifi County, tukisabu na Mombasa na Taita Taveta.
Naam.
Hizi ni kaunti ambazo kwa sasa kwa mara ya kwanza tangu mimi nizaliwe, Daktari Fahamu Kazungu mwenye tajriba alisafiri nchi zaidi ya 200 kuonana kwamba zimeshirikiana hivi sako kwa bako.
Naam.
Ushaelewa? Na kulikuwa na msururu wa mikutano. Unaona? Wanakuja Taita, wakitoka Taita wanakwenda Kwale, lakini katika yote sijaona kwamba Kwale iko very active katika meeting kama vile Kilifi County, Mombasa County na Taita Taveta.
Wametulia na Mombasa. Naam.
Wameshirikiana. Kwale ni kama wako nyuma nyuma kidogo. Ule ushirikiano hauonekani sana. Unaona? So la zaidi ni kuweza kuwasiliana yule mkubwa kule ambaye yuko kule, kuna wenzetu kule airport kule Mombasa.
Presenter kwana.
Anaweza kutuelezea kwanza.
Naam.
Mombasa wako na jambo wamefanya kubwa ambalo hakuna kaunti ishafanya hivyo. Unaona? Atuelezee ni jambo gani? La kwanza kuhusiana na vijana, baada ya kupiga vita Mgokaa kuna vitu vinasonga mbele. Kilifi County the same, kuna jambo umelianzisha upya na Governor Mng'aro jana nilimsikia nikimnukuu akiongea katika mkutano, nitaelezea baadaye alikuwa anaongea kuhusu nini.
Ndio. Naam.
Hiyo nimekubaliana naye 100%.
Naam.
Sasa kinyang'anyiro kiko hapa, watu wa Tana River.
Naam.
Pamoja na wengine wale wa kule.
Mhm.
Pia naona kama wamesimama ngangari, lakini bado hawaja cooperate vile na hao wengine.
Naam. Ndio. Mhm.
Tutajua pia kulikoni.
Mhm.
Mhm.
Ushapata
Mhm.
Kabisa.
mihadarati hii ambayo ni tunaita mgoka, umefanya mpaka kuna baadhi ya wanabiashara Mombasa roho ziko juu juu.
Mhm.
Mhm.
Unaona, anaamini kwamba akipatikana ile bidhaa anauza huenda pia akanyimwa leseni ya kuuza mpaka maji ya kunywa.
Mhm.
Unaona, sasa unakuwa na ile ati.
Mhm.
Kilifi County tumeona kwamba vibanda vinabomolewa na Mng'aro amehusisha vijana.
Mhm. Naam.
Kijana yoyote ukijua una ndugu yako, una nani wako ni mraibu wa mgoka na unaudhika, shirikiana na mimi, hizo vibanda visafishwe na kumesafishwa.
Mhm.
Sasa ukienda Kilifi utapata hapa ni msikiti, hapa ni duka. Unaona?
Ehe.
Maskani hakuna, shabomolewa.
Ehe. Saizi.
Yes, ukienda Kilifi hapa ni kilima samaki, hapa ni kuuza nguo.
Naam. Mhm.
Mhm.
Ndio.
Unaona? Na ikiwa ni duka la kuuza bidhaa pia linapigwa tero kuangalia kama kuna uza mkaa ama nini.
Mhm.
Mhm.
Bidhaa kama hizo. So Kilifi imeanza kuregesha hadhi yake.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ambayo iko.
Mhm.
Lakini tugusie hapo Mombasa, kuna kitu kipya, breaking news ambayo inafanyika kule.
Mhm. Ndio.
Tujue ripota wetu anatuambia nini kule.
By the way, tujue what is the update mambo ya Muguka. Je, gavana Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir ameshikilia pale pale ama kulegeza kamba kuna karibiwa? Alafu pia tupate kuzungumza naye pia kuhusiana na mambo ambayo inazidi kuendelea kule pwani, ikiwemo Mombasa, Kilifi na Tana River, pia tupate kujua kuna kaa vipi. Je, are the governors still on their stance kwamba Muguka is banned in their counties ama kuna mambo mawili matatu ambayo bila shaka yamebadilika pale? Tupate kujua kuna kaa vipi, msikilizaji, tupate kumpigia.
Pia kuna ule gavana wa Lamu Issa Timamy, hivi majuzi pia yeye tulimuona pia ameungana mkono na wenzake akasema kuwa itakataliwa kabisa.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
Wale ambao yes, wale ambao wanakaa nayo kwa streets wakiuza, bila shaka saizi anaweka masharti kali sana kuhakikisha kuwa inapungua kwa kiasi chake pia vile vile.
Katika kaunti yake. Naam. Mhm. Mhm. Kweli kabisa. Mhm. I think ni vizuri pia kaunti za Mombasa zipate kusimama.
Mm.
Ningependa pia ndugu zetu kule North Eastern pia naye wasimame vizuri, lakini kwanza tuzungumze naye Athman Omar kutoka maeneo ya Pwani.
Mm. Mm.
Tuseme naye mwanahabari wetu our liaison ndio kwa Kiingereza katika maeneo ya Pwani.
Mm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Presenter Athman, vipi hali?
Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi na nyinyi hapo studio?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah kwa salama ndugu yangu, karibu sana bro.
Baridi baridi tu huku. Weather ya huko iko vipi?
Huku pia kuna mvua mvua kiasi.
Shukran sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Naam. Naam.
Kwanza ningeanza kwa tulikuwa tunataka tu kujua situation Mombasa iko vipi kuhusiana na Muguka kwanza, na kuna mambo ambayo yanaendelea pia Mombasa vile vile ambapo tunaona kuna updates tofauti tofauti.
Naam.
Naam.
Baada ya ile ban ya Muguka kuna progress ambayo tunasikia imefanyika kule. Tulikuwa tunataka tupatie information kuhusiana nayo.
Naam, hivi sasa ni kwamba tayari gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameweza kulaunch ile program ya Mombasa ni Yangu.
Mhm.
Hii ni program ambayo ina target kuandika takriban vijana 3,000 ajira,
Naam.
Mhm. Mhm.
na siku ya Ijumaa walikuwa wakifanyiwa zile interview, majaribio.
Mhm.
Hata leo ambao walipita, kila mmoja amewekwa kwenye eneo bunge lake na tayari kuanza kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Safari hii Mombasa ni Yangu itakuwa ni ya kitofauti, kwa maana mara ya kwanza ilifanyika kwa muda wa miezi kadhaa,
Mhm.
Naam.
lakini kama vijana wamepewa tu kazi za kufagia.
Mhm.
Mhm.
Ila safari hii gavana ameweza kusisitiza kwamba kutakuwa na kazi tofauti, na kila kijana ambaye ameweza kuapply
Mhm. Mhm.
Mhm.
atapewa kazi kulingana na vyeti vyake vya masomo.
Naam.
Mhm.
Naam.
Okay, very good.
Mhm.
So watakuwa wanasukumwa katika maeneo yale mbalimbali wanapokaa, kama ni Kisauni atakuwa anafanya Kisauni, kama ni Likoni ni Likoni.
Naam, naam. Maana leo tayari hivi sasa tunapozungumza tayari vijana wa eneo bunge la Mvita wako hapo Tononoka, wale wa Likoni wako uwanja ule wa Mahima, wa Kisauni na
Naam, naam. Alafu labda Athman,
naam.
SUPKEM walikuwa na mkutano Jumamosi ama Ijumaa kama sijakosea wiki jana.
Naam.
Ulikuwa kwa mkutano huo, walisema vipi?
Mkutano wao ni kuendelea tu kumuunga mkono gavana.
Ndio.
Na kuonyesha msimamo wao ya kwamba wao wako pale pale, hawataki muguka, hawataki muguka. Maana hadi hivi sasa kuna mikutano kadhaa na kadhaa imekuwa inaendelea, hata kulikuwa kuna maandamano yafanyike, lakini naona yatasitishwa.
Ndio.
Ila wote ni bado wanapinga muguka. Na vile vile ni kwamba kaunti ya Mombasa bado inaendeleza ile operesheni ya kukamata wale wanaoingiza muguka.
Ndio. Kabisa. Alafu walizungumza vipi kuhusiana na waziri wa kilimo Mithika Linturi?
Waligoma.
Naam.
Magavana wote wa kaunti za Pwani waligoma kukutana na waziri. Naam, naona hivi sasa kila mmoja macho yake itakuwa yanaelekea kwenye maamuzi ya mahakama. Mahakama itaamua nini?
Ndio.
Maana kama mnavyojua pia hivi juzi wabunge pia kutoka Pwani waliweza kukutana. Na msimamo wao pia ukawa ni ule ule, hatutaki marufuku ya muguka.
Ndio, ndio.
Vile hivi sasa tukiangazia ni magavana wote, hata Lamu pia muguka umeweza kupigwa marufuku.
Ndio, ndio.
Kaunti pekee ya Pwani ambayo muguka haujaweza kupigwa marufuku ni kaunti ya Kwale chini ya Mama Fatuma Achani.
Ndio, ndio.
Lakini naye ameweza kuhakikisha kwamba anaongeza ule ushuru lori moja kuanzia 10,000 hadi 300,000.
Naam.
Ile naam.
Alafu labda Athman pia utujuze kuhusiana na mbona ni mahakama tu ya Embu ambayo ilitoa uamuzi. Mahakama ya Mombasa imesema vipi ama hakuna kesi ambayo imewasilishwa katika mahakama ya Pwani?
Naam, sikupata vizuri rudilia sana.
Nauliza kuhusiana, hii ni mahakama ya Embu ambayo ilitoa uamuzi huo, sio?
Naam.
Ni mahakama ya Embu kunakotoka Mogoka, sawa? Sasa hakuna mtu ambaye amewasilisha kesi yote katika mahakama ya Mombasa ambayo labda itatoa uamuzi ya kufeva watu wa Pwani.
Naam, ni kweli kabisa, mahakama ya Embu iliweza kutoa hukumu yake.
Naam.
Lakini vile vile Mombasa pia watu wanasubiri ni hiyo mahakama ya Mombasa, na kuna jopo.
Naam.
Gavana alisema ataliteua kuhakikisha wanasimama kupigania hili swala la muguka.
Naam.
Lakini naona watu watakuwa wakingojea ile mahakama ya juu kabisa.
Ndio, ndio.
Ndio waone sasa mustakabali utakuwa wapi.
Kutakuwa kwa vipi?
Naam.
Naam, ndugu yangu. Mimi naona katika hiyo biashara ningependa kuuliza swali moja tu ndugu yangu.
Naam.
Nimeona Kilifi wako strictly sana.
Naam.
Na nimeona mgoka Kilifi haupenyi kabisa. Lakini Mombasa naona kama pengine labda bado unapenya penya. Unaona? Shida ni kwamba wale maaskari wa kaunti pia nao wanamchezea gavana rafu vipi?
Ukweli wa mambo nadhani unafahamu ya kwamba tuko Kenya.
Ndio.
Yaani najua usha explain mambo mengi sana kwa kusema hivi.
Wajua nataka tu nikugusie sehemu moja tu alafu wewe mwenyewe utajaza.
Ndio.
Kuna vitu kibao vimepigwa marufuku na vinapenya. Kwa hiyo licha ya kwamba kaunti inazidi kuweka vikwazo, lakini bado unapenya. Ila kuna video moja mimi jana niliweza kuiona. Jamaa akimwambia gavana, wewe huko juu unaweka msimamo mkali, lakini huku kawaida mitaani ni kana kwamba tu shughuli za kawaida za mgoka zinaendelea.
Naam. Shukrani sana.
Na bila shaka na vijana kule wanaichukulia vipi hii initiative ambayo wameweza kuchukua ya kuweza kuajiri hao vijana 3,000?
Naam. Ni vijana wengi sana wameweza kufurahi, maana ni initiative nzuri sana. Kama unavyojua janga la ajira katika kaunti ya Mombasa limekuwa kubwa sana, tatizo kubwa sana. Vijana wengi sana huwa wanakaa mitaani, hawana ajira. Sasa safari hii imetokezea fursa kama hii, tunategemea yani mambo yatazidi kuwa mazuri, kwa sababu pia bado kuna ile mshike mshike kiasi.
Nauliza hivyo unajua, kwa sababu the other day tuliona wakati ambapo zile malori zilikubaliwa, kunao wale ambao walirauka mapema sana wakaweza kufika katika soko na walikuwa wanashangilia, walikuwa all over the streets wakionyesha kuwa wanafurahia sana kuwa ile muguka wanaruhusiwa tena kuiuza ama kuitumia.
Naam. Naam.
Naam.
Unajua kuna wale ambao hivi sasa tayari wameshaanza kuacha mgoka polepole.
Na hata wameshaweza kujitokezea mbele ya media na kueleza ya kwamba alhamdulillah tumeacha na tunaona matunda kadhaa na kadhaa.
Naam.
Lakini kuna wale ambao hawataki kusikia, wao ni mogoka mogoka mogoka. Nadhania ni wale ambao hard drug addicts wa mogoka. Sasa vile inakuwa vigumu sana kupambana nao, na ndio maana hata pia gavana wa kaunti ya Machakos
Naam.
nadhania siku ya jana pia aliweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya public participation, na pia katika kaunti ya Machakos anafunga, anapiga mogoka, na kuna swala moja ya kulidokeza ya kwamba ataweza kuhakikisha kwamba wale vijana wa mogoka wanapeleka rehab ya miezi 3.
Naam, naam.
Na huku pwani kuna daktari mmoja aliweza kudokeza ya kwamba ni vigumu sana kumtibu mraibu wa mogoka. Hata heri mtu ambaye ni mraibu wa pombe, bangi na madawa ya kulevya mengine, inakuwa rahisi kuliko huyu wa mogoka. Naam.
We, shukran sana.
Shukran sana Presenter Athman.
Shukrani sana Athman.
Naam, shukran sana, hata kwenu unazidi kuwafuatilia sana.
Asante sana ndugu yangu. Shukran sana, shukran sana ndugu yangu.
Kuna kauli moja ambayo SUPKEM alisema walipozungumza na wanahabari siku ya Ijumaa, Jumamosi pale Pwani.
Hali halisi ndio hiyo.
Wakasema ile 500 million ambayo itakuwa injected kwa kupanda muguka, kupalilia na uuzaji wote, mbona usitupwe Mombasa ambapo itafungua rehabilitation centers milioni 500? Fahamu Kazungu, si shilingi 2. Itafungua rehabilitation center ngapi huko Pwani za kusaidia hao waraibu wa mogoka?
Nusu milioni vitenda.
Unajua Athman anasema mogoka, anaita mogoka, yani anakwama, anaweka makoma kila baada ya kila tamu.
Ya, wewe ni mgoka.
Mogoka hatari bana.
Ndio.
Kwa hivyo hii shilingi milioni 500 ambayo ingesomea kupandwa, kupaliliwa na uuzaji wa hii mogoka, mbona isitupwe Pwani?
Naam.
Fahamu Kazungu.
Naam. Sasa ile sayansi iliyozungumza kule ni kwamba iwapo mahakama itasema bana mgoka uzwe, Taita County wamesema ili gari ivuke hapo Taita ya mgoka. Hayo ndio makubaliano yao. Mahakama ikifanya blanda iseme mgoka ni cash crop, watasema thank you very much.
Ni halali.
Kama ni cash crop basi wacha sisi pia na situvune. Sasa Taita Taveta amepanga, na unajua Taita Taveta watafunga wapi?
Naam.
Manyani. Ushaelewa?
Ndio.
Pale pale Manyani ndio mahali wataweka roadblock.
Ndio.
Gari ya mgoka ikishakuja kwanza, kama ni zile kanto umeona pale 300,000. Ushaelewa?
Ndio uingie.
Ndio uingize ule mgoka Taita Taveta.
Enye unaenda kuuza 50. Unalipa 300,000.
Gari hiyo hiyo ikishamaliza kupakua hapo Voi, obviously itapita. Itaenda wapi?
Kuna roadblock nyingine.
Sienda Mombasa. Inangojwa na Kwale County. Kwale County inangoja wapi? Taru.
Ndio.
Hapo kuna roadblock.
300,000.
Watoe 300,000. Ndio iruhusiwe kuingia wapi?
Kwale.
Auze Kwale hapo. Akimaliza atavuka hiyo barabara. Unajua kama ndio Mombasa kuna Kilifi County.
Ndio.
Unajua inaanza wapi?
Ndio.
Inaanza Weighbridge. Unaona?
Ndio.
Hapo atatoa laki ngapi?
300,000 ingine.
3. Inaingia wapi? Kilifi County.
Kilifi County.
Akipita Kilifi County atauzia watu wa Mariakani, amalize, avuke na kuja Mombasa. Anangojwa wapi? Miritini.
Ndio.
Anatoa laki ngapi?
300,000.
Hiyo gari itakuwa inatoa pesa ngapi kwa siku?
Milioni 1.3.
Unaelewa? So hizi ndio vitu wamepanga.
Ndio.
Tutaruhusu uje, lakini kila kaunti ilipwe hiyo fine.
Masharti yake kweli.
Gari ni hiyo moja bro.
Mimi nakuja kuharibu vijana, changeni pia tuwafungulie vituo vya kuweza kuwasaidia wao.
Sasa ili wauze wapate faida, itabidi pakti moja mkaa iwe ni shilingi 3,800.
Kweli.
Hesabu haraka pesa, pakti moja 3,000 na miraa shilingi elfu ngapi?
Pakiti moja na 800.
1,500.
1,500.
Wanakimbia kwenye mgokaa, wanakuja kwenye miraa watu.
The good thing, Athman anasema kuwa kunao wale already wameshabadilisha nia.
Ndio, ndio.
Tukumbuke pia wazungu walisema Rome was not built in a day. Hizi initiatives ambazo wanachukua hivi sasa, Ambapo wanajaribu kupunguza ile utumiaji wa mihadarati tofauti tofauti.
Mhm. Naam.
Definitely in the future kunao wale ambao wataweza kuokolewa.
Mhm.
So it is important. Na pia sijui kwa sababu imeanza hivi tu majuzi, sijui wa introduce pia Showmax, sijui tuzungumze na gavana pande hiyo, kwa sababu period ya one month ya hao watu pia kuanza kuwatch football muhimu.
Ndio. Muhimu sana. Muhimu sana. Hii mwezi watakuwa very very occupied.
Yes, a whole month.
Hakuna maneno ya kukula miraa.
Kwa hivyo ni rahisi wanaweza kusahau.
A whole month. Ni rahisi sana. Rahisi sana Ramla.
Kwa hivyo bila shaka Showmax wanafaa kutafuta gavana wa kaunti ya Mombasa, wazungumze naye, wafanye hiyo subscription, labda waweke screens in different places ambapo watu wanaweza kukutana, wabadilishe uraibu iwe football sasa.
Kabisa. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Shilingi 500 tu.
Lakini watanegotiate wakishaweka screen kubwa pale.
All matches.
Showmax bila shaka.
Bila shaka msikilizaji, tushikie Showmax pale pale kutazama mechi hiyo yote.
Itakuwa ni fresh.
Mada yetu ya leo.
Haya, kabla mada leo kwanza. Si haya, semeni si haya.
Yeah.
Kwa nini tena? Wewe umechukia watu.
La, huko kwa mashemeji zenu.
Tangu uanze tu.
Kwa mashemeji zenu. Kwa mashemeji zenu. Breaking news.
Tangu tu uanze mambo Kazungu.
Breaking news.
Haya.
Si haya kunafaa kupelekwa maombi. Naomba mashehe wote tuandamane tuende kule, tukapige kisomo kule. Jana asubuhi kuna mtoto alifariki kifo cha utata sana. Mtoto wa miaka kama 15. Lakini akazikwa na familia, walimzika katika hali ya heshima sana.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Wakamzika, wakapiga masimiti kaburi sio kama kawaida. Leo saa 12 asubuhi wameamka, sanduku limewekwa mlangoni na mtoto hayuko.
Naam.
Si haya huko. Kiumbe kilichozikwa jana leo hakiko. Si haya, wamekwenda kule mtoto.
Fahamu Kazungu na siaha jamani. Alhamdulillah tunashukuru Mungu.
Huko kuna kisomo huko.
Naam.
Ndio sasa nasema ukitembea mahali pazima utembee kama maeneo alafu usione msikiti mahali. Huo mtaa una shida. Huo mtaa kuna shida. Mnaambia kweli. Tutaanza hii kampeni sasa.
Ukitembea sana kama kuna msikiti.
Ukitembea mahali usipoona msikiti mahali, jua hapo mahali kama hakuna wachawi kuna wanga. Unaona?
Yeah.
Tunafaa tupeleke huko maustadhi huko, twende tukapige kisomo huko.
Watu wa dawa inafaa wafanye hivyo. Tutazungumza na lazima wale wa dini ya haki wapeleke pale watu wa dini ya haki watangaze dini ya haki. Itabidi.
Tafadhali hii problem iko huko sana Kisaya huko.
Wanaumia.
Ai.
Haya, mada yetu ya leo Fahamu Kazungu.
Asante.
Siongei sana. Nataka kucheza clip moja hapa, alafu tuachie kipindi hapa. Msikilizaji, sikia hii kwanza. Hii ndio tukua mada yetu ya leo msikilizaji. Baada ya hapa tutarejea katika awamu ya pili baada ya muhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi.
Tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire ku? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali.
Lakini sasa wewe Mheshimiwa Governor umeniangusha kidogo. Wewe unasaidia naibu wa rais ama unapiga yeye? Because wewe unaongea kama unamtetea, lakini ile maneno unasema unapiga serikali yenye yeye ni naibu wa rais. Sasa mimi nashindwa unamsaidia ama unampiga? Kwa sababu wewe ukisema msilipe kodi, useme oh, unajua hapa tuna ati watu wa kahawa wamepewa pesa kidogo na ya miwa wamepewa mingi. Na wewe unajua vizuri rais, mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya miwa, mambo ya ukulima, mwenye kusimamia chairman yake ni Rigathi Gachagua, naibu wa rais. Na hiyo ni kazi ya ofisi yake rais alimpatia. Wewe ukuja kusema hapa hii serikali imeshindwa kwa hii maneno, wewe unapiga yeye ama unamsaidia? Yeah? Aya, unajua vizuri kwanza mambo ya devolution, mambo ya kusimamia devolution, State Department of Devolution iko ofisi ya naibu wa rais. PS wa devolution ni ofisi ya naibu wa rais. Chairman wa IBEC na mambo ya counties na ugawaji ya mali ya Kenya iko ofisi ya naibu wa rais. Wewe unampiga ama unamsaidia?
Hii ni Iqra FM, idhaa iliyo tofauti.